Zangu, habari za leo. Kwa Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu wenzangu, kwa Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Naam, kwa majina naitwa Dr. Riziki Mkali Malela, ni daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba katika taifa la Tanzania. Lakini vile vile Dr. Riziki ni mshauri mkuu wa chama cha madaktari wa tiba asili katika taifa la Kenya. Halikadhalika Dr. Riziki ni mwenyekiti wa chama cha utafiti wa tiba asili, cha utafiti wa magonjwa sugu na tiba asili Afrika Mashariki. Ni mwenyekiti wa tiba asili na utafiti wa mitishamba Afrika Mashariki kupitia chama changu cha UMAWATI. Ndugu zangu, leo nimeamua kuweza kuzungumzia swala zima linalohusiana na madaktari wenzangu walioko nchini Tanzania wanaofanya tiba asili, lakini pia kuweza kuzungumzia madaktari wenzangu waliopo nchi jirani nikiwa kama mshauri wao mkuu wa chama cha madaktari wa tiba asili. Halikadhalika niweze kuzungumzia madaktari wote wa tiba asili walioko Afrika Mashariki nikiwa kama kiongozi wao katika chama cha UMAWATI. Kuhusiana na swala zima la klipu iliyokuwa ikisambaa mtandaoni wiki mbili zilizopita zikimuonesha binti ambaye alikuwa akihojiwa na baadhi ya vyombo vya habari akijidhihirisha ya kwamba anamiliki joka kubwa ambalo joka hilo kimsingi linampatia fedha, linabadilisha maisha yake, na akafika mbali zaidi kwa kuweza kuzungumza mambo mazito zaidi ambayo kimsingi si mazuri kuweza kuyazungumza, lakini naamini mliopitia klipu hii mmeona alichoweza kukizungumza. Lakini kama daktari wa tiba asili nikaona hapana, kwa nini niliache lipite tu namna hii? Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine, hata upande wetu sisi madaktari wa tiba asili limetuathiri kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu sikatai mambo hayo kweli yapo, kwa sababu mimi ni daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba kama nilivyotangulia kuweza kuzungumza. Mambo hayo yapo, lakini kama yapo, hapakuwa na sababu yoyote ya yeye kuweza kujitokeza katika mitandao ya kijamii na kuweza kuzungumzia situation nzima ya maisha yake, kwamba ni namna gani ambavyo kapata utajiri, namna gani ambavyo anashiriki na huyo kiumbe aliyopewa. Jamani, ni kitu kikubwa sana, ni kitu cha hatari sana. Jamii ilivyoweza kutizama namna hiyo klipu hiyo, kwa namna moja ama nyingine, pengine iliweza kuona kabisa kwamba ni dada wa kwanza labda pengine kwa kuweza kufanya hivyo. Na ni kweli ukiangalia karibu miaka 20 30 hatujawahi kuona watu kama hawa wakijianika namna hii, lakini si kana kwamba utajiri au mafanikio kupitia milango hiyo ya nyuma hakuna. Milango ya nyuma, yani utajiri kupitia mlango wa nyuma, ni taratibu hizo zipo kwa madaktari wa kienyeji, kwa sababu sisi ndo madaktari wenyewe wa tiba asili na tunafahamu mifumo hiyo ipo tangu enzi za mababu zetu, lakini kulikuwa hakuna sababu ya kuweza kukaa kuweza kuzungumzia jambo hili, kwa sababu hata wengine ambao wamefanikiwa kupitia mali za mlango wa nyuma mpaka leo wapo, lakini hawajawahi kuthubutu kusimama na kuweza kutamka maneno kama ambayo leo dada yangu, mdogo wangu, mwanangu alivyojaribu kuweza kuyatamka. Ni maneno mazito kimsingi, na kiukweli kwa binafsi yangu mimi kama daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba, klipu hiyo mara ya kwanza baada ya kuweza kuiona, kwa kweli ilinifanya niweze kuirudia mara mbili mbili, kujithibitisha, kujiridhisha anachokisema dada huyu kina ukweli.
Yaani nilirudia klipu yangu hiyo kuweza kutizama zaidi ya mara tatu, lakini bado haikuniingia akilini kabisa, kwa sababu unaambiwa siku zote mafanikio ya mtu ni siri. Mafanikio ya mtu ni ya kwake mwenyewe na Mungu wake. Unapoamua kuweza kuiambia jamii mafanikio ambayo tayari wewe umeyapata kupitia jambo fulani, hiyo ni fedhea kwanza ya kujifedhehesha wewe mwenyewe, kufedhelesha jamii na taifa kwa ujumla. Hata kama unapata mali kupitia milango hiyo, tunasema milango ya nyuma, hapakuwa na sababu za kimsingi yeye kuweza kusimama katika media na kuweza kuzungumzia habari hiyo. Lakini kwa haraka haraka, baada ya kuja kufanya research nikiwa kama daktari, baada ya kuja kuchimba zaidi, nikaja kugundua kwamba dada huyo hakuwa mkweli, isipokuwa hakuweza kuwa mkweli kwa sababu alitumia nafasi hiyo aidha kwa kutaka kuweza kutangaza biashara ya mtu. Ni makosa kisheria. Alitumia njia hiyo kwa lengo la kuweza kujitafutia au kujipatia kipato. Ni makosa kisheria. Lakini ninayo imani kubwa na kuamini kwamba mganga wa tiba asili aliye wa kweli kabisa, aliyeiva kwenye tiba asili, hawezi kuweza kumruhusu dada huyo, hata kama ni kweli hana uwezo wa kuweza kumruhusu dada huyo, kwa sababu haya mambo yana sheria zake, haya mambo yana vikwazo vyake, haya mambo yana taratibu zake muhimu ambazo unatakiwa. Ukishafika kwa daktari wa kienyeji, shida yako kubwa ikiwa ni hiyo, utafika utapewa utaratibu. Lakini katika utaratibu huo utakaopewa, sina imani kama kuna daktari ambaye anaweza akakupa utaratibu wa mambo hayo akikuruhusu kabisa kuweza kuanika siri za mafanikio yako. Sijawahi kukutana na daktari wa namna hiyo. Nimekuwa katika tiba asili hizi kwa almost miaka 10 sasa, lakini sijawahi kukutana, na nakutana na madaktari wenzangu wakubwa katika mataifa mengine mbalimbali huko barani Afrika, lakini sijawahi kukutana na daktari mwenye mfumo huu ambao leo hii dada huyu amekuja kutuonesha katika vyombo vya habari ya kwamba yeye anao uwezo mkubwa wa kuweza kumiliki mali kupitia mlango wa nyuma, na akafanya vitu anavyoweza yeye kupitia kiumbe aliyoweza kuaminishwa kwamba anampa mali, akaiweka public namna hii. Ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu mafanikio ya mtu siku zote ni siri. Yaani kwa kweli nilishangazwa kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia si kushangazwa pekee, nilihudhunika kwa sababu kwa namna moja ama nyingine aliweza kutuanika, lakini pia aliweza kutuchafua kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mganga wa tiba asili ambaye tayari amebobea na kuweza kujua mipaka yake na sheria za tiba anazoziweza kuzifanya na akawiva kiimani, hawezi akamruhusu mtu yoyote ambaye amekwenda kwake kwa ajili ya kwenda kutafuta labda mafanikio ya mlango wa nyuma akamwambia kwamba fanya lolote, nenda kajianike kwenye mitandao, wewe sema umepata utajiri kwa mlango wa nyuma na nini na nini. Sina imani hiyo, sina imani hiyo kabisa. Kwa hiyo mimi nafikiri baada ya kufanya research nikaja nikagundua kwamba binti huyu hakuwa mkweli. Narudia tena hapo, hakuwa mkweli, isipokuwa alikutana na madaktari njaa, kwa sababu katika tasnia hii tuliyokuwa nayo ya tiba asili kuna madaktari wa design 2 mpaka 3. Daktari wa kwanza wa tiba asili ni daktari tunamuita daktari tiba. Daktari wa pili ni daktari njaa, na daktari wa tatu ni daktari anayeuza madawa. Sasa kwa research yangu ndogo niliyoifanya, nikaja nikagundua kabisa kwamba dada huyu hakuwa mkweli, isipokuwa alikutana na mganga njaa. Baada ya kuwa wamekaa huko wakajadiliana namna ya kuweza kupata pesa, Mwisho wa siku akaja akamilikishwa huyo kiumbe, kwa kuwa tuna ujasiri wa kuweza kumshika kiumbe huyo na kuweza kusema na vyombo vya habari waje waweze kumrekodi na kuweza kutoa taarifa hizo kwa kigezo cha kwamba daktari huyo aliyoweza kumpa kazi hiyo aweze kupata customer, kwa sababu wengi wao najua watakuwa walimtafuta yule dada, wakampigia simu huyo dada kwa namna moja ama nyingine, na kuweza kuomba namba ya daktari ambaye amempa mafanikio kupitia kiumbe huyo. Ndio mfumo ulioweza kufanyika. Sasa naiasa jamii na waasa wa Tanzania na Wanaafrika kwa ujumla, tuwe makini sana na hawa waganga njaa ambao tunasema madaktari njaa. Tuwe nao makini kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tukiruhusu haya, kiukweli tunaenda kupotosha jamii ya Kiafrika, tunakwenda kupotosha jamii ya nchi zetu barani Afrika kwa ujumla. Vizazi vinavyozaliwa mwisho wa siku vitakuwa vinakuwa kwa kujua kwamba hata nisipofanya kazi ninao uwezo wa kuwa na maisha mazuri, hata nisiposoma ninao uwezo wa kuwa na maisha mazuri, kwa kuwakimbilia hawa madaktari njaa. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wote, Wanaafrika wote, kokote mliko duniani, amkeni na madaktari wa sampuli hii ambao wanadiriki kuweza kununua watu na kuwaaminisha kupitia vitisho vyenye ukaribu na ukweli, kwa kuaminisha watu ili waweze kupata manufaa. Kwa sababu nimezungumza hivyo nikiwa na akili timamu, kwa sababu madaktari, baadhi ya madaktari, hizi huduma tunazozitoa hizi, kwa binafsi yangu, kwa elimu yangu niliyokuwa nayo, huduma hizi sio biashara, ni huduma kama huduma zingine. Biashara hizi si biashara. I mean, huduma hizi si biashara. Narudia tena hapo, huduma hizi au kazi hizi tunazozifanya si biashara, isipokuwa ni huduma kama huduma zingine. Lakini hapo hapo hao nao wazungumzia mimi waganga njaa, wamegeuza huduma hizi tunazozifanya sisi kwao ni kama biashara. Kwa hiyo wanatumia njia yoyote ya kuhakikisha kwamba wanamrubuni Mtanzania, wanamrubuni Mwanaafrika aweze kumfikia yeye nyumbani kwake au kilingeni kwake, kwenye kilinge cha utapeli kwa ajili ya kuweza kudhulumu haki zao. Kwa hiyo nawaasa sana tuwe makini wa Tanzania katika upande wa hawa waganga njaa. Lakini pia ningeomba nitoe rai tu kwa serikali yetu, lakini pia kwa vyombo vya ulinzi na usalama, watumie nafasi hii au watumie nafasi yao kuweza kulichunguza kwa umakini jambo hili, lakini pia ikiwezekana watumie nafasi yao kuweza kututembelea katika upande wa vilinge vyetu, kuweza kututembelea katika upande wa kliniki zetu, kwanza kujiridhisha na uhalali wetu katika upande wa utendaji wa kazi zetu. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, waweze kuweza kufanya research ya kina kuweza kubaini kwamba huduma tunazozifanya, je, zina ukweli kiasi gani? Tuna watafiti, tuna wakaguzi katika upande wa mambo yetu haya ya tiba asili, wakaguzi ambao mara nyingi hututembelea na kuweza kukagua mazingira ya huduma tunazozifanya, dawa tunazozitoa. KEMRI hawa tunaita kwa Kenya huko wanasema KEMRI, watu wa KEMRI waweze kufika kwenye maofisi yetu kuthibitisha hizi huduma tunazozitoa ziko namna gani. Kwanza yuko kisheria huyo daktari, lakini mbali na hilo tunataka kuweza kujua sasa tiba zake anaziendesha vipi, watu wanafanikiwa kwa njia gani. Watuchunguze kwa kina ili kusudi kuweza kuondosha hizi sintofahamu za hawa waganga njaa, kwa sababu hawa waganga njaa mwisho wa siku watakwenda kuwaharibia madaktari walio wa kweli. Matokeo yake hata serikali zetu za Afrika zikaweza kudhibiti hali hii kwa kuweza kutunyang'anya vibali. Matokeo yake hali halisi, hali ikawa itazidi kuwa mbaya, kwa sababu by the way tukiweza kupokonywa vibali vya kuweza kufanya shughuli hii, tafsiri yake hata wale wabaya Tuseme au tuseme wachawi, kwa sababu uchawi upo. Naona nalizungumza hili kwa kina kwa sababu najua uchawi upo. Hata wale wachawi sasa siku moja watakuwa watakaa na kuweza kushangilia, kupiga makofi kwa kuona afadhali, kwa sababu serikali imeshachukua vibali vyake ili tuamini, lakini tumeshindwa kutumia nafasi hiyo katika kuweza kusaidia Wanaafrika, kuweza kusaidia Watanzania. Matokeo yake tukawa tumeingia kwa ajili ya kwenda kuwaharibu. Sasa mimi naomba sana tena kwa mara nyingine vyombo vya ulinzi na usalama kuweza kusimamia jambo hili kwa kina. Nimpongeze sana pia mama yetu ambaye alidiliki kuweza kumwita kiongozi wetu aliyodiriki kuweza kumwita dada kuweza kuzungumza naye na akaweza kukiri wazi kwamba alichokionesha kwenye mitandao ya kijamii hakikuwa cha ukweli. Nimshukuru sana kiongozi kwa kazi kubwa aliyoweza kuifanya, lakini pia ningemuomba asiishie hapo, ikiwezekana au ikimpendeza mama yangu aweze kuchukua hatua ya kuweza kumbana vizuri mwanadada huyo, aweze kumtaja huyo mganga njaa. Akishamtaja huyo mganga njaa, mwisho wa siku hata huyo mganga njaa aliyemwelekeza ujinga huo, ikiwezekana achukue hatua za kisheria, na kama kweli ana vibali vilivyo halali, kwa kweli ikiwezekana hata vibali vyake vipokonywe, kwa sababu kwanza atakuwa kaenda kinyume na taratibu za vibali vyetu kabisa. Kwa hiyo mama, nikupongeze kwa kazi nzuri, lakini nisingependa ukaishia hapo. Jaribu kulichimba undani zaidi kuweza kujua kwa kina kwamba binti huyo ujasiri huo kautoa wapi. Kitendo cha yeye kuweza kumiliki kiumbe kama huyo, kuna vyombo pia husika ambavyo vinasimamia maliasili. Hawa watu wa maliasili kwa namna moja ama nyingine, hata wao pia waingie katika upande wa kuweza kulichunguza hilo. Huyo kiumbe, huyo dada alimpata namna gani? Nafikiri tukiweza kusimama katika misingi hiyo, pia tutakwenda kujenga heshima kubwa ya taifa letu, kujenga heshima kubwa East Africa kupitia tiba asili. Na mara nyingi sana mambo kama haya huwa yanapelekea hata kuweza kudidimiza au kuzoofisha shughuli za tiba asili barani Afrika kwa sababu ya uongo uliokithiri. Kwa nini tunashindwa kuwa na hofu ya Mungu kwa muda mwingine, madaktari? Mimi nimeona nizungumze leo na madaktari, nizungumze na jamii pia, kulingana na changamoto ya sitofahamu iliyoweza kujitokeza wiki mbili hizi. Inatakiwa tusimame imara, tuungane. Tunapoungana na kuweza kutengeneza ukweli sisi madaktari wa tiba asili, hata serikali si kwa kutuamini tu kutupa vibali, bali inaweza ikatufungulia fursa kubwa katika upande wa kuthamini tiba zetu za Afrika, kwa sababu tunatumia nguvu nyingi sana kuweza kuitangaza Afrika Mashariki, kuweza kutumia nguvu nyingi sana kutangaza nchi zetu kupitia tiba zetu za asili hizi.